Katika kitabu chake cha Hukumu Taswir anasema falmahu la yakunu illa, kufuta haiwi isipokuwa katika futa zilizochorwa. Na hadithi ya Aisha aliweka pazia lina sura, akakataa kuingia, akaamrisha pazia litolewe lile. Riwaya sahihi pia iko katika riwaya nyinginezo inda Ahmad. Kwa hiyo picha asili yake ni haram. Sasa wale wanaona kwamba sisi tunaweza kuchukua picha kwa haja au na dharura, kama vile picha za kwa ajili ya mawaidha, kwa mtu achukulie video kwa ajili ya dawa na mauidha, sibidi achukuliwe yeye tu darasani akiwa anafundisha. Na ndivyo tulikuwa tunaafikiana hivyo. Abdurrauf al-Munawi naye anajua hilo, anakubali hilo. Kwa sasa hivi mnaona picha zake zinaenea kwenye ma YouTube, ametawassaa sasa mpaka sasa wakienda uwanja wa ndege wanachukua mapicha huko. Kile ambacho yeye alikuwa anakikataa, anasema kwa ajili ya darsa, fatwa ya Sheikh bin Baz asema hivyo. Sababu Sheikh bin Baz alikuwa anaona picha na anaona picha ni haram, video pia ni haram. Aona kwa ajili ya haja na maslahi ya dawa anaweza akachukuliwa yule anayefanya dawa, na ndiye amesimamia hapo. Sasa kama ulifanya kwa ajili ya dharura au na haja uliyoiona ukaona mimi nitachukua video, si ubaki basi biqadri ma tahtajuhu dharura. Na tulisema mara ya kwanza bwana, mapicha yasema kuchukua darsa, muhadhara na mfano wake hakuna shida kwa haja na dharura, sawa, ijapokuwa sisi hatuoni haja hiyo, hatuoni. Mimi nilimwambia pia kuna haja gani ambayo umeiona ambayo mashaka wenzako hawakuiona? Dharura gani uliyoiona wenzako hawakuiona tangu wameanza kufanya dawa wamekuja juzi? Lakini sasa imekuwa tena si haja na dharura, biqadri ma tahtaju dharura, imekuwa sasa hivi ni tawassul. Wakitembea na wanafunzi wao wakienda uwanja wa ndege wanachukuliwa picha wote wanaenda huko. Sasa sisi tunapoelekea sasa, basi useme tu picha yafaa sasa hivi, useme tu kwamba picha yafaa, kuchukua mapicha yafaa, useme tu hivyo. Na ukisema hivyo tutakwambia na kukumbusha kauli ya Hudhaifa radhiyallahu ta'ala anhu, sema inna dhalalata haqqu dhalala an ta'rifa ma kunta tunkir wa tunkira ma kunta ta'rif. Dhalala ya wazi ni wewe ukakubali ukakifanya ulichokuwa unakipinga, au la aksi, au ukapinga ulichokuwa unakikubali. Wa iyyaka watalawun fi dinillahi, ole wako tahadhari kubadilika badilika katika dini ya Allah. Ulipokuwa umesimamia mara ya kwanza wasema picha hazifai, hapa ni kwa haja na dharura. Je, hiyo unaifanya ni haja na dharura? Na kwa nini ufanye hivyo? Nilisema Hudhaifa kumwambia Ibn Mas'ud, alam yatika liyaqin, haukuwa na yaqin, haukuwa na ilmu katika wakati ule. Kwa hivyo mcheni Allah subhanahu wa ta'ala na ufanye kitu kwa ajili ya dini. Ufanye kitu kwa ajili ya dini kweli utabaki sawa sawa, utabaki salama. Lakini kama mnafanya kwa ajili ya kuwaonesha watu, wallahi mtafedheheka. Kwa hiyo tumcheni Allah sisi sote masalafu. Ndio.
Naweza tukakuta maulamaa wakali sana, sijui
Naam.
kwa au wanaigwa.
Wao kuchukulia Sheikh Fauzan au Sheikh Al-Albani.